Ni kweli maji ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, lakini watu wengi wamekuwa wakitumia maji vibaya. Hili ni somo litakuhusu, hakikisha unatazama au unasikiliza somo hili mpaka mwisho. Maji na madini chumvi ndo husaidia kuweka kiasi cha presha, yani msukumo wa damu katika mishipa ya damu kuwa katika kiwango kizuri. Kumbuka pia katika mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa madini chumvi. Haya ni madini ambayo husaidia kuweka presha katika kiwango kinachotakiwa. Endapo maji yakizidi au yakipungua, huenda kuathiri pia kiasi cha madini chumvi. Na madini haya unapoyaathiri, kuna uhatari mkubwa wa kusimamisha moyo, kusimamisha mapafu, kusimamisha shughuli zote katika mwili wa binadamu na kusababisha kifo cha ghafla. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tunafahamu ya kwamba binadamu anatakiwa anywe maji kwa kufuata formula bila kufuata kiu. Yaani kwa mfano, mwanamichezo anapokimbia uwanjani dakika kadhaa, aliambiwa anatakiwa kunywa maji lita kadhaa. Hivyo basi kila mwanamichezo alilazimishwa kunywa maji kiasi fulani bila kujali kiu yake. Kilichotokea ni kwamba wanamichezo walikuwa wanapoteza maisha ghafla uwanjani, na sababu kubwa iliyokuja kugundulika ni upungufu wa madini chumvi katika damu. Upungufu wa madini chumvi katika damu, hyponatremia, huweza kusababisha moyo na mapafu kuzima ghafla na kusababisha kifo cha ghafla. Kuanzia hapo, tafiti baada ya kuhakiki ndiyo chanzo cha kifo cha wanamichezo wengi. Wanamichezo walizuiliwa kunywa maji kwa kufata formula, hivyo wengi wakawa wanakunywa maji kwa kufata kiu. Ndio maana unaweza kumwona Cristiano Ronaldo akiwa uwanjani anatupiwa chupa ya maji, anakunywa, alafu anajimwagia kichwani, anatupa chupa ikiwa bado hata ina maji, maji yakiwa hayajaisha yote. Hilo ni kwa sababu siku hizi wanamichezo wanakunywa maji kwa kufata kiu na sio kwa kufuata formula kwamba anatakiwa anywe maji lita kadhaa kwa muda fulani. Hata wewe mwenyewe tabia ya kunywa maji kwa kufuata lebo za kwenye chupa, ipo siku utazima ghafla. Kwambie siri moja, unapoona ile lebo ya kwenye chupa imeandikwa ya kwamba mtu mwenye kilo 100 anatakiwa anywe maji lita 4.3. Kumbuka, damu asilimia kubwa ni maji. Mtu unapokuwa na uzito mkubwa, unakuwa na fluid overload, unakuwa na wingi wa maji katika mwili wako. Sasa ukishauriwa tena unywe maji lita 4.3, ni mzigo kiasi gani utakaouingiza ambao unatakiwa usukumwe na usambazwe na moyo? Hivyo kuna uhatari wa kuathiri moyo wako na kuna uhatari wa kuathiri kiasi cha madini chumvi, na hiyo hali inaweza kuhatarisha moyo wako na kusababisha kifo cha ghafla kwa sababu ya kupungukiwa madini chumvi. Nachokushauri tu, kunywa maji kwa kiu. Inashangaza sana eti mtu mwenye kilo kidogo, mwenye kilo 50 anaambiwa anywe maji lita 1. Alafu mtu mwenye kilo nyingi anaambiwa anywe maji lita 4. Wakati huyu mwenye kilo nyingi mwili wake ni kama godoro lililomwagiwa maji. Huyu mwenye kilo chache mwili wake ni mkavu. Hivyo nani ambaye anahitaji kunywa maji mengi? Mtu mwembamba ndo anatakiwa kunywa maji mengi, ndo anayestahimili maji mengi, lakini mtu mnene hastahimili maji mengi. Kuwa na kiasi na maji, kunywa maji kwa kufata kiu, hilo ni jambo la msingi sana, itakuwa ni kinga katika afya yako ya kila siku. Maji ni muhimu, lakini jitahidi kunywa kwa kufata kiu.